Karibu katika mwendelezo wa tatu wa mfululizo wa somo la neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Ndugu msikilizaji, kwa hakika hutobaki kama ulivyo utaposikiliza somo hili. Fatana nami basi ninapomleta kwenu mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo tunapata kupata kuendelea na mwendelezo wa somo letu lenye kichwa kinasema misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho. Kabla sijakuletea sehemu inayofuata, hebu tumuombe Mungu. Ni wewe peke yako Mungu uliye juu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu uliyeweka teknolojia hii iweze kuwa msaada kwa wanadamu. Neno hili likapate kumea na kuzaa matunda, hata yule adui asiweze kuliondoa, hata asiweze kupanda magugu pamoja nalo, bali neno hili mfalme wa wafalme likazae matunda katika maisha ya mtu wako huyu anayesikiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba nikiamini, amen. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa ni mtumishi wa Mungu, unapokuwa unamtumikia Mungu, wapinzani wako ni mwili wako, lakini pia ni dunia ambayo unaishi ndani yake. Unapokuwa unaishi katika dunia, dunia inakupinga, inatamani usielekee msalabani, inatamani usiendelee kumtumikia Mungu. Lakini misuli ya kiroho itakusaidia kupingana na upinzani wa mwili. Biblia inasema kila mtu na ajue kuuweza mwili wake mwenyewe. Ukiwa na misuli ya kiroho utakuwa unauweza mwili wako mwenyewe, utakuwa na nguvu za kushinda mwili wako mwenyewe, utaukontrol mwili wako, utauweza kuufinya na kufinyanga mwili wako. Mwili wako utaushika na kuuelekeza upendavyo, wala wewe hautaburutwa na mwili tena kama unavyoburutwa na mwili. Mwili unakwambia tukazini, unakwenda unazini. Mwili unakwambia sema uongo, unasema uongo. Lakini ukiwa na misuli ya kiroho hautavutwa na mwili tena, utakuwa na nguvu za kuweza mwili wako, maana roho ndiyo iliyotoka kwa Bwana. Mwili utarudi mavumbini, mwili utaoza, mwili utabaki. Roho ndio maana mtu unapofanya dhambi roho yako inaumia, kwa sababu roho yako ndiyo pumzi ya Mungu. Hiyo ndiyo ambayo itakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Lakini mwili ulitoka mavumbini na mavumbini lazima urudi. Ndiyo maana mwili wenyewe hauna sababu wala hauogopi kutenda dhambi. Kila wakati mwili unaweza kufanya dhambi kwa sababu unajua hauna kwa kwenda, hauna mbingu ya kwenda, hauna mwili wa kwenda. Mwili utaoza. Nataka nikwambie, unapaswa kuwa na nguvu za kiroho ili uweze kuweza mwili wako, ili uweze kushindana na dunia. Yohana wa kwanza 2:15 anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu akiupenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Msipende dunia. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini ni maneno ambayo hayahubiriwi sana. Sasa hivi watu wanakuambia unatakiwa uchume mali. Sasa hivi watu wanakuambia unapaswa uwe na vitu, unapaswa uwe na kila kitu, unapaswa kustarehe katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Sipingani nao, lakini mimi nakusomea katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema hivi, maandiko yanasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Ni misuli ya kiroho kutokuipenda dunia. Watu wanaoipenda dunia, watu wanaopenda mambo ya dunia, watu hawa hawana misuli ya kiroho. Ndio maana wanatangatanga mashariki na magharibi, wanatafuta wawekewe baraka, wanatafuta wapakwe mafuta, wanatafuta wapewe chumvi, wapewe sabuni, ili waweze kupata vitu vya dunia. Lakini nakwambia dunia itapita na mambo yake yote yatapita.
Lakini kitu kimoja kinachotakiwa ni kuwa na misuli ya kiroho, ni kuwa na nguvu ya kiroho ambayo itakusaidia kushinda dunia, ambayo itakusaidia kushinda ulimwengu. Ukipata vya duniani ni sawa, kwa sababu vya duniani vitakuja tu, vya duniani vitakufuata. Baraka hatuzitafuti, baraka zinatufuata. Biblia inasema utakapoyashika haya yote, ndipo baraka hizi zitakujia na kukupata. Unapaswa kushika neno la Bwana, unapaswa kumtafuta Mungu zaidi kuliko kutafuta vitu. Lakini watu wamekosa misuli ya kiroho, wanatangatanga waombewe wapate magari, wanatangatanga waombewe wapate majumba, wanatangatanga waombewe wapate safari za Ulaya. Hey, Ulaya sio mbinguni, na vitu vizuri sio kwamba vinatoka Ulaya. Vitu vizuri vinatoka juu mbinguni, vitu vizuri vinatoka kwa Bwana Yesu. Usipende dunia, kupenda dunia. Ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Ukipenda vitu vya dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Unatakiwa kuwa na misuli ya kiroho ili uweze kuvidharau vitu hivi, uweze kudharau mambo haya ya dunia. Umwangalie Yesu kuwa bora kuliko vyote. Paulo anasema, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote, sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Ni misuli ya kiroho, kutokuwa chini ya vitu, kutokuwa chini ya majumba, kutokuwa chini ya magari. Wewe ni zaidi ya magari, wewe ni zaidi ya majumba mazuri. Ukimshika Bwana Yesu, yeye ni vyote katika vyote. Ukimshika Bwana Yesu, yeye ni msaada wa kila kitu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea misuli ya kiroho ili uweze kumpenda Mungu, ili uweze kushindana dunia, ili uweze kushindana dunia na tamaa zake. Misuli itakusaidia kupingana, itakusaidia kupambana, itakusaidia kufanya usifuatishe namna ya dunia hii. Ni misuli ya kiroho. Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Biblia inasema hivi, maandiko yanasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza kwa ukamilifu. Misuli ya kiroho itakusaidia usifuatishe namna ya dunia hii. Watu wengi kwa sababu ni wanyonge kiroho, hawana nguvu za kiroho, hawawezi kustahimili, hawawezi kupambana na mambo ya dunia hii. Machafu ya dunia hii yanapoinuka, kwa sababu hawana nguvu, hawawezi kusimama wakapambana nayo. Ndio maana wanajikuta wanafuata mambo ya dunia, wanajikuta wanajiita wameokoka, lakini ukiwaangalia namna wanavyoonekana ni watu wa dunia, ni watu ambao dunia imejaa ndani mwao. Wana hasira vile vile, wana masengenyo vile vile. Mavazi yao yalivyovaa, mavazi yao wanayovaa ni mavazi ya uzinzi, mavazi ya uasherati. Ni watu ambao hawana nidhamu, ni kwa sababu wanafuatisha namna ya dunia hii. Lakini ukiwa na misuli ya kiroho utaweza kustahimili, hautaweza kuwa mfuatishaji wa mambo ya dunia hii. Utakuwa wa tofauti na dunia hii. Dunia haitakuvuta kwa sababu una misuli ya kiroho. Wote wanaovutwa na dunia, wote wanaovutwa na ulimwengu ni kwa sababu hawana misuli ya kiroho. Ndio maana neno hili utakapojifunza hata mwisho, wewe utakuwa ni mbabe wa kiroho. Wewe utakuwa na uwezo wa kustahimili anasa za dunia hii. Utakuwa na uwezo wa kustahimili kila namna ya staili za dunia hii. Mambo mengine yanakuja yametoka kuzimu, lakini watu wamekosa kwa sababu wamekosa nguvu za kiroho, wamekosa uwezo wa kiroho, wamekosa stamina za kiroho, wanajikuta na wao wanafuata nyimbo za dunia. Watu wanakuja wanacheza nyumbani mwa Bwana. Stepu za dunia watu wanacheza madhabahuni kwa Bwana. Kila kitu cha dunia watu wanavifanya madhabahuni kwa Bwana. Mavazi ambayo hayafai, wasichana wamevaa nguo zinaonyesha makwapa, lakini nao wanajiita ni praise team. Wanaimba mbele, watu wakiinua mikono yao wanaonyesha vitovu vyao. Ni kwa sababu watu hawa hawajajijua ya kwamba wanapaswa kutokufuatisha namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii, watu wanafuatisha namna ya dunia hii. Ukifuatisha namna ya dunia hii hauwezi kumwona Bwana. Wewe unatakiwa kufuatisha namna ya kimbingu mbingu katika jina la Yesu. Ukifuatisha namna ya kimbingu mbingu lazima utamwona Bwana. Mbinguni tunajua ya kwamba wamevaa mavazi meupe. Biblia inasema wamevishwa mavazi meupe marefu.
Mavazi meupe marefu, wanainama na kuinuka, wanasema wastahili wewe mfalme wa wafalme. Wamevaa mavazi marefu. Sisi ambao tunatarajia kwenda mbinguni huwa tunavaa mavazi marefu. Mabinti wanaotarajia kwenda mbinguni wanavaa mavazi marefu. Mabinti wanaotarajia kwenda mbinguni wanavaa magauni marefu. Mabinti ambao hawatarajii kwenda mbinguni ndio wanaovaa vinguo vifupi vifupi. Ni kwa sababu hawataki kufanya mazoezi ya kwenda mbinguni. Wanaojizoeza kwenda mbinguni lazima wajisitiri, lazima wajisitiri, lazima wawe kama watu wa mbinguni walivyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Misuli ya kiroho itakusaidia usifuatishe namna ya dunia hii. Ndio maana unahitaji misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho itakusaidia uwe na stamina juu ya michezo mbalimbali ya dunia inayokula muda wa watu. Ni misuli ya kiroho itakusaidia ukatae kuangalia pornography. Misuli ya kiroho itakusaidia ukatae kuangalia picha chafu za ngono. Misuli ya kiroho itakusaidia upambane na kuangalia mechi zote za mpira za Ulaya na mechi zote ambazo unazifuatilia kwa kila siku. Ni misuli ya kiroho itakusaidia ukatae matamthilia ya uongo. Ni misuli ya kiroho itakusaidia ukatae kupoteza muda, maana Biblia inasema mkomboe wakati, maana nyakati hizi ni za uovu. Ni misuli ya kiroho. Bila misuli ya kiroho utaona naongea vitu ambavyo ni vya tofauti. Wako watu wanajiita wachungaji, wako watu wanajiita watumishi wa Mungu, lakini mikanda wanayonunua, CD wanazoangalia, wamemleta wenyewe shetani ndani. Wamenunua maCD ya watu wanafyekana mapanga, watu wanauana ndani. Wamenunua maCD ya matamthilia, kila wakati watu wanapigana mabusu ndani, watu wananyonyana ndani, watoto wanaona nyumbani kwa mtumishi. Ndio maana shetani anaingia kwa haraka. Ndio maana shetani anaingia na ua kwa haraka. Lakini nataka misuli ya kiroho. Ukiona misuli ya kiroho utaweza kuiweza hata nyumba yako. Biblia inasema kama hautaiweza nyumba yako utaiwezaje kanisa? Shindwa kuwadhibiti watoto wako, shindwa kudhibiti familia yako, huwezi ukadhibiti kanisa. Mungu atusaidie sana. Tunapaswa kuwa na misuli ya kiroho. Nahitajika kuwa na misuli ya kiroho. Itakusaidia kutembea, itasaidia kupingana na tamaa zote za mwili, itasaidia kupingana na kufuatisha mambo ya dunia. Ni kwa sababu utakuwa na misuli ya kiroho.
Ndugu msikilizaji,
Usikose mwendelezo wa 4 wa neno hili.
kwa hakika utakuwa umebarikiwa baada ya kusikiliza neno hili. Fuatilia masomo mbalimbali ya mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana kujipatia mfululizo wa masomo.
Kwa ushauri na maombezi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0752352116 na Mungu akubariki sana.
Kukutana na mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Mungu wetu ni moto ulao. Karibuni.